Majaji wengi wamekuwa wakitoa nafasi za upendeleo. Unakuta wameitwa katika tamasha fulani, unakuta kwaya fulani inakula njama fulani na majaji kwamba bana tushinde tushinde. Na nadhani kwa namna moja au nyingine imekuwa ikichangia katika kuzorota kwa tasnia ya uimbaji, kwa sababu wamekuwa wakitoa nafasi kwa watu ambao kwa namna moja au nyingine labda hawastahili. Kwa hiyo pia inaleta ugomvi fulani. Wewe katika nafasi yako hiyo ni unaona nini kifanyike ili kupunguza hilo tatizo?
Well, ni kweli kumekuwa na complaints za hapa na pale zinazotokana na watu kuhisi hisia za upendeleo.
Mm.
Na nasema hisia za upendeleo kwa sababu wakati mwingine kunaweza kusipatikana ushahidi moja kwa moja kwamba fulani kapendelewa.
Mm.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanaishia kuhisi kwamba fulani amependelewa kutokana na labda matokeo. Unajua unapokuwa kwenye performance ama kwenye tamasha, kuna jaji alafu kuna audience.
Mm.
Sasa audience ndio jaji mkubwa unajua mara nyingi.
Mm.
Sasa audience ikionyesha kwamba fulani ndio alitakiwa ashinde, lakini majaji wakaja tofauti.
Mm.
Kwa hiyo kuna kahisia fulani kanakuja kwamba wale ndio walishinda. Lakini nini kifanyike? Nadhani mimi kwa matamasha ambayo nimekuwa nikishiriki kama mwamuzi, kuna mwongozo ambao lazima uwepo right from the beginning. Na huo mwongozo unakuwa na vitu vingi. Kwa mfano labda kunakuwa na ile set song, wimbo maalum wa hiyo siku unakuwa ni wimbo gani. Wanakwaya unatoa marks kwenye labda kwenye moja, labda jinsi matamshi ya maneno. Mbili, jinsi mavazi yale sare. Tatu, labda conductor yule mtiribu anafanyaje. Nne, labda mpiga kinanda anapigaje kwa usahihi. Sita, labda sijui hiyo kwaya wamezingatia kama wimbo labda unatakiwa wimbo ndani ya dakika 5, je, wameimba ndani ya dakika 5?
Mm.
Umeelewa? Saba, labda unaweza ukasema okay, kuna wimbo unafahamu labda ulitakiwa uende kwa mapigo haya ndani ya muda fulani, kama ni tempo iko hivi, kama na zile expressions za dynamics ziweje.
Mm.
Umeona? Sasa ukiwa na vigezo kama hivyo na muamuzi ama waamuzi, kwa sababu kwenye matamasha kama yale kunakuwa na waamuzi zaidi ya mmoja, mara nyingi tunakuwa watatu. Of course kunakuwa na maamuzi mkuu, yani yule maamuzi mkuu ama ni chief judge ambaye baadaye mtacompile tuangalia, okay, labda jaji A ana marks fulani, jaji B ana marks fulani, jaji C ana marks fulani. Sasa kama kukiwa na hivyo vigezo vya jumla na wanakwaya ama washiriki wakataarifiwa kuhusiana na hivyo vigezo, hisia za cheating ama hisia za upendeleo katika matamasha zinaweza zisiwe za hali ya hiyo kwa kiwango hicho.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha kwamba hivyo vigezo vinawekwa, wana washiriki ama wanakwaya, kwa maana walimu, wapiga vinanda na yoyote ambaye anashiriki kwenye hilo tamasha anakuwa anavifahamu kwamba natakiwa mimi katika hivi vigezo 1, 2, 3 na vifuata. Inapunguza hisia za upendeleo, inapunguza hisia kwamba fulani atakuwa amebebwa ama la.
Tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwa kipindi chetu hiki cha Maisha na Muziki, labda tushirikishe kidogo. Tunafahamu kwamba katika safari yako yote ya muziki ilikuwa sio njia iliyonyooka peke yake, kulikuwa na milima na mabonde, kuna changamoto mbalimbali ambazo ulizipitia, na moja kwa moja tunajua kwa kiasi kikubwa ulizitatua hizo changamoto, ndio maana leo uko hapa. Labda kidogo tushirikishe kwamba ni changamoto gani ambazo ulipitia ili na namna ambavyo ulizikabili ili wengine pia wajifunze kutoka kwako.
Yaani kweli changamoto za hapa na pale zilikuwepo. Na kwa mfano labda nikianza, labda nikiwa najifunza mziki kwa mfano darasani, ama hata ni baada ya kujifunza na nikaanza kutunga. Unajua ili mziki ama utunzi ni safari, ni mchakato fulani hivi. Kadiri unavyoandika, kadiri unavyotunga nyimbo nyingi, ndivyo kadiri unakuwa mahiri kwenye hiyo kazi yako ya mziki. Nakumbuka nikiwa shuleni, seminarini, tulikuwa tuko limited sana kwenye kama umewahi kusoma seminari, mko limited sana kwenye inapokuja swala la study time. Kama umepewa masaa mawili ya kustudy, maana ni mawili, huwezi uka extend ama kufanyaje. Au kama ukiambiwa muda huu sasa hivi ni muda wa sala, ni muda wa kwenda kwenye rosari labda, au kwenda kwenye misa, inatakiwa ufanye hivi. Sasa wakati mwingine nilikuwa najikuta kwamba muda labda wa kusoma umeisha ama muda wa kufanya personal study umeisha, Unataka wewe uandike mziki, alafu katika muda ambao labda mtakiwa muwe kwenye sala au katika muda ambao mtakiwa muwe uwanjani mnacheza mpira labda, ama ulitakiwa uwe umelala. Maana sometimes mimi saa 5 au saa 6 umeamka umeenda labda darasani umejificha unajaribu kuandika mziki. Unakuja rector agombera katika kuzunguka zunguka na kukuta huko darasani pale unaandika mziki ama kuna kitu unasoma kuhusiana na mziki. Ile tayari inakuwa inaita dosari kwenye, ingawa ni jitihada binafsi unazozifanya wewe katika kuhakikisha kwamba unafanya mziki, lakini ni changamoto pia kwa upande mwingine shuleni, kwa sababu unakuwa unaenda kinyume na taratibu na regulations za pale shuleni.
Za shule.
Lakini pia kwenye hii kufundisha wanakwaya, unajua unakutana na watu mbalimbali. Unapokutana na kama vile mwalimu ambaye anaingia darasani kufundisha, mtoto huyu ametoka fulani huko, hujui ametoka wapi. Sasa kwa sababu kwaya nyingi ama waimbaji wengi tunakuwa tunakosa ile weledi wa uimbaji, na mpaka mtu mwalimu mwenyewe sometimes hata anaweza siwe na huo weledi wa kufundisha, na wale sasa wanaopokea waimbaji kama wanafunzi hawajui hicho kitu. Kwa hiyo sasa mpaka kuwaweka pamoja, kuhakikisha kwamba huu wimbo tunaufanya na kufundisha hivi uweze kuuelewa vizuri, kuimba, kutamka, na kwa sababu mtu anakuwa anakosa hizo skills. Kwa hiyo inatakiwa sasa uanze sasa kutafuta hizo skills kwa hao waimbaji, uimpart kwao, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia. Sometimes pia kwenye tukija labda kwenye kupiga kinanda, unataka labda mnafanya maandalizi ya misa labda kwa mfano ama sherehe fulani, lakini huna kinanda nyumbani kwa mfano, ama kinanda cha kanisani pia na chenyewe kiko, yani kina sheria nyingi, yani ili uweze kukitumia kuna moja mbili tatu kifuate. Hizo zote ni changamoto katika huu mchakato wa kufikia kule ambako unataka ufike. Kwa hiyo inaweza kusema ni changamoto za kiuchumi, wakati mwingine huna kinanda nyumbani, kwa sababu ili uweze kuwa mwanamuziki mzuri, mtunzi mzuri ama mpiga kinanda mzuri, uwe na kinanda chako nyumbani, umeelewa eh? Ambacho utafanya mazoezi nyumbani, ama kama hapo kanisani kipo hicho kinanda, kuna muda maalum ambao unatengwa unaenda unafanya. Kwa hiyo in a nutshell, kwa uchache naweza nikasema changamoto za namna hiyo hazikosekani, na kwa kweli haikuwa safari nyepesi kiasi hicho, na kuna nyingine nyingi ambazo labda inawezekana sijazitaja, lakini ili uweze kufika juu lazima kuna hizo utapitia. Hata Diamond pia, almasi lazima wanasema inayeyushwa ili iweze kuonekana kwamba kweli
Na dhahabu pia.
na dhahabu pia. Sasa lazima upitishwe kwenye hilo tanuru, uyeyushwe, utaungua, utafanya nini ili mwisho wa siku ufikie pale ambapo unataka ufike.